Usione jua tangu sasa. Kwani aliambiwa kwamba ukisema usione jua halafu itatokea? Aliamini. Aliposema usione jua tangu sasa, na jua yule hakuliona, akapigwa kiu pa, akawa haoni, akatembea akatafuta mtu wa kumshika mkono, na Paulo ameshaondoka zake. Nataka leo hapa Mungu ainue watu kwa ajili ya imani. Mungu akuinue kwa ajili ya imani. Mungu ainue kwa ajili ya imani. Sema amen ya kutosha. Haleluya! Hakuna mchawi atakayekuchezea tena. Hakuna mwanga atakayekuchezea tena. Hakuna yule sijui chokola sijui nani sijui nani atakayekuchezea tena. Maana ndani yako una imani ya kuhamisha milima. Sema amen ya kutosha. Nataka watu waliookoka kwenye mkutano huu. Nataka wale waliookoka siku za nyuma, uwe na imani itakayokufanya uyaone mambo yakitokea kupitia kinywa chako. Ukitamka mambo yanafanyika. Ukisema nyumbani mwako mambo yanafanyika. Kama unakuja unaingia nyumbani mwako unasema kila pepo ambaye alitamani kuingia kwenye nyumba hii na mfungo kwa Yesu, unaingia ndani na hakuna pepo yoyote atakayekusumbua tena. Sema amen. Sema amen. Pekee sema amen. Pekee sema amen. Hebu mshike mkono mwenzio mwambie uwe na imani. Vijana wawili Dar es Salaam. Vijana wangapi? Dar es Salaam. Wameokoka wote. Wanampenda Yesu wote. Sasa kila jioni wakilala, wanalala kila mtu ana chumba chake. Kwenye yale wanaita mageto. Yaani mtu ana chumba kimoja tu kila mlango wa nje. Huyu naye chumba kimoja kila mlango wa nje. Huyu chumba kimoja kila mlango. Kila mtu ana chumba chake na mlango wake wa kutokea nje. Sasa vijana wawili waliokoka, mmoja amelala chumba hiki na mwingine chumba hiki. Jioni wanapoomba, wanapotaka kulala lazima waombe kwanza. Miaka ile wakati moto umewaka kweli kweli. Sasa hivi wengi wanalala bila kuomba. Muulize mwenzako, unalala na kuomba au unashukuru ndipo unalala tu? Unajua kuna maombi na kuna kushukuru. Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Kuna maombi na kuna kushukuru. Mungu asante kwa sababu umenitunza usiku mchana wa leo. Haleluya. Nenda kulala. Maombi ya kushukuru. Lakini unaomba ya kwamba Bwana, nahitaji jeshi lako la malaika. Weka ulinzi katika nyumba hii. Asiwepo shetani wa kukatisha hapa. Nguvu yako ifunike nyumba hii. Unaomba maombi haya halafu unalala kwa imani. Sema amen. Sema tena amen. Nataka nikwambie maombi ya kung'oa milima. Unaweza kuomba hata polepole tu namna hii. Hata nyumba ya pili wasikii, hata chumba cha pili wasikii, lakini asubuhi yake anasema wewe umetusumbua usiku leo. Umetusumbua wewe. Lakini umeomba tu ndani. Wewe umetusumbua usiku leo. Umewasumbuaje? Maombi yalikuwa moto. Yalikuwa moto. Yalikuwa moto. Yalikuwa moto. Yalikuwa moto. Haleluya! Sema amen. Wakalala. Wameomba wakaenda kulala. Huyu kalala chumba hiki, huyu kalala chumba hiki. Wapendwa hao watakatifu wakati ule. Walipolala, unajua Dar es Salaam kuna yale majamaa marefu. Marefu. Unayafahamu? Unayafahamu? Amen. Majini, sijui mnaita mashetani, sijui mnaita manani, sijui mnajua mwenyewe. Sasa nikaingia kwenye chumba cha kwanza kwa mpendwa mtakatifu wa Bwana. Sema amen. Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Sema tena amen ya kutosha. Dar es Salaam pa nilipoingia refu kweli, limeenda juu mpaka imefika kwenye dari, halafu limeinama hivi, halafu limekuja kasura kake keusi, lakini huku mwili unaonekana haonekani, unaonekana haonekani, unaonekana haonekani.
Onekana haonekana. Refu limekuja. Halafu kichwa kimekuja hapo kwa huyu kijana alikolala. Yule kijana alipolala akasikia kamsisimko fulani. Aliposikia kamsisimko fulani akafungua macho. Kufungua akaona jitu refu limeenda juu mpaka huko limezunguka limekaa chini. Akalitazama akasema, mimi nilizani ni malaika wa Bwana amenitembelea, kumbe ni wewe. Akajifunika shuka tena akaendelea kulala. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yule jamaa alikakasirika, alikakasirika. Nakwambia akalikasirika mpaka limalize meno yake. Haiwezi mtu mwenye imani.